Programu ya Tusome Pamoja inatumia redio kuhimiza wasomaji nyumbani. Sasa nyinyi kama wazazi, nadhani ulikuwa umeliongelea pale, umebaini mchango wowote kutoka katika redio hizo? Kuna redio yote ambayo mnasikiliza naona kama?
Huwa nasikiza redio Abudi na huwa nasikia Tusome Pamoja. Kama wiki mbili zilizopita nisikia huwa wanaweka hadi maigizo. Nikasikia lile igizo la mama fulani akimtuma binti yake kuuza ndizi. Sasa mwenyekiti akakuta yule binti anauza ndizi. Akaambiwa, kwa nini unauza ndizi? Anasema si tupo likizo ya corona, hatuendi shule. Sasa yule mwenyekiti akamfuata yule mama, akamwambia inatakiwa wewe ndio uuze, sio huyu binti. Basi yule mama akachukua kweli kesho yake lile beseni la ndizi kwenda kutembeza. Alipoenda kutembeza ndizi, huku nyuma akatokea rafiki wa yule binti waliokuwa wanasoma wote. Anamwambia hivi, wewe sasa kwa nini usomi hata tuition? Ananiambia mimi sina hela. Hivyo mama ndo ameenda kuuza, nilikuwa nauza mimi ila tunatafuta hela ya madaftari. Akasema aha, mnatafuta hela ya madaftari. Kwa nini twende nikupeleke mahali ukapate hela ya madaftari? Basi wakaenda sijui kwa Bwana Mapesa. Kwenda kule akanunua chipsi na nini. Niko na watoto wangu hapo tunasikiliza. Akanunuliwa chipsi. Baada ya kununua chipsi zile, sasa yule binti mjanja akaondoka, akamwacha kwa Bwana Mapesa. Sasa alivyoondoka vile, yule Bwana Mapesa akamwambia twende tuingie sio kwenye chumba, kitu kama hicho nakumbuka. Akamwambia kwani sasa huku kufanya nini? Mimi mbona tu umeshaninunulia, nashukuru, ngoja nirudi. Akamwambia usiogope, usiogope. Basi sasa ilipoishia ikawa kama wakasema wiki ijayo kitaendelea. Sasa mimi wiki ijayo tena nikawa niko busy, sikuwaweka tena binti zangu kwenda kusikiliza. Mimi nasikiliza redio sio TV.
Asante.